Baada ya kusema maneno hayo, basi naomba sasa nikuletee neno la Mungu. Leo nataka tuzungumze tu habari ndogo sana, lakini itakusaidia. Nataka tuzungumzie habari za Ayubu. Wangapi wanamfahamu Ayubu? Yes. Leo nataka tumwangalie Ayubu kidogo. Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza na ule na Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Tutakwenda kujifunza kitu hapa. Biblia inasema tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujihudhurisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake. Ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Shetani akamjibu Bwana kusema, kumbuka hapa ni Shetani anazungumza na Mungu, eh? Tuko pamoja, wanapiga nini? Story, yeah. Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, naam, yote aliyo nayo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uguse mfupa wake na nyama yake, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama yeye yumo mikononi mwako, lakini tunza tu uhai wake. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hadi hata utosi wa kichwa. Naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako umkufuru Mungu ukafe? Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya nini? Hakufanya dhambi kwa midomo yake. Na Mungu alibariki neno lake. Nilikuwa nasoma article moja online. Napenda sana kufanya utafiti hasa kwenye mambo ya theology. Nikakutana na survey moja inasema ya kwamba wasomi waliwahi kutafiti kitabu kipi kinasomwa sana katika Biblia. Nikakuta kitabu ambacho kimesomwa sana katika Biblia ni kitabu cha Zaburi. Watu wanakisoma sana kitabu cha Zaburi kwa sababu ya mkao wake. Wengine wanakitumia katika maombi, wengine wanakitumia katika nyimbo, wengine wanakitumia katika ibada. Ni kitabu ambacho asilimia yake iko juu sana katika kusomwa, lakini ni kitabu ambacho hakifahamiki sana. Nilipofuatilia katika vitabu vinavyofahamika sana, nikakuta ni kitabu cha Ayubu. Yaani kitabu cha Ayubu mpaka hata wasio wa Kristo wanakijua. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya mkao wake. Ni kitabu ambacho kimezungumzia sana uhalisia wa maisha ya mwanadamu ya kila siku, na hasa unapoangalia kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mwenye haki, lakini tunaona anapatwa na mambo mazito sana, na mbaya zaidi yameruhusiwa na Mungu. Sasa unafika sehemu najiuliza, Mungu ambaye natakiwa mimi nimfuate, nimwambie kwamba kuna wachawi wananinyonga, nakuta huyo ndiye amewaruhusu wachawi waninyonge. Sijui kama tunaelewana vizuri, eh? Kwa sababu hapa shetani kimsingi hatuna sehemu cha kumshtaki. Tunatakiwa kitupiga sisi tukimbie kwa nani? Kwa Mungu kumshtaki. Lakini sasa unakuta unaimpelekea kesi Ndiye aliyemruhusu kwamba nenda kapige. Si mnanielewa hapo? So inaleta hali ya fulani ya sintofahamu kwamba sasa kama mtu mwenye haki, mimi nimekuwa mwenye haki muda mrefu, nimemwimbia Bwana muda mrefu, nimemtolea Bwana muda mrefu, nashinda hemani kila siku, nimejitahidi kuwa mwaminifu. How comes huyu Mungu ninayemwabudu leo tena anaruhusu mapepo mimi yaanze kunisumbua, anaruhusu maskini waanze kunisumbua, anaruhusu magonjwa yaanze kunisumbua, anaruhusu shetani aachilie kila aina ya dhoruba kwenye maisha yangu. So niende kwa nani? Kwa sababu kimsingi nilitakiwa nirudi kwake anitetee. Si kama mnanielewa vizuri? Kwa hiyo ukisoma unakuta unaona watu wamekipitia sana kuona kwamba kana kwamba kuna shida kidogo. Kuna shida kidogo kati ya Mungu na watoto wake. Na hasa unapoangalia kwenye kitabu cha nani? Cha Ayubu. Unakuta Ayubu, Biblia inasema kwamba alikuwa ni mtu mwenye haki, aliyemcha Bwana katika kila eneo la maisha yake. Lakini unakuta anapoteza mali, anapoteza mifugo, anapoteza kila kitu alichokuwa nacho, anapoteza watoto, anabaki zero. Na mbaya zaidi, shetani anarudi tena kudimandi kwa Mungu kwamba niruhusu tena niende. Najua ameshapoteza kila kitu, lakini niruhusu tena niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Niruhusu tena niende. Sasa unamuona Mungu anamruhusu tena kwenda. Anamruhusu tena kwenda. Biblia inasema kwamba anamwambia, nataka sasa hivi uniruhusu nikapige mwili wake na mifupa yake na kila kitu, nihakikisha kila kitu kiko zero. Na Mungu anamruhusu anaondoka. Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba shetani akaenda akamsulubu kwa kiwango ambacho alikiona yeye kimemfurahisha. Lakini Biblia inasema kwamba pamoja na yote Ayubu hakutenda nini? Hakutenda dhambi. Sasa unaposoma habari hizi, mara nyingi sana watumishi wengi tunasahau kitu kimoja. Tunasahau habari za mke wa Ayubu. Isipokuwa tunamwona mke wa Ayubu katika eneo tu la kwamba alimfuata mume wake akamwambia, mkufuru Mungu, mimi nakuacha, na akaondoka. Hatuoni kwamba huyu mtu alikuwa na hoja ya msingi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajaribu kujenga hoja. Hatuoni kwamba kwa sababu huwezi, alikuwa mimi nilipokuwa nasoma nafanya study yangu hapa, kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani akamuomba Mungu, niguse mifupa yake, niguse mwili wake. Unanirudisha kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanamke, Biblia inasema kwamba alipata kwa namna gani? Biblia inasema kwamba Adamu alipoinuka katika usingizi alisema, huyu ni mifupa katika mifupa yangu na huyu ni nyama katika nyama zangu, kwa hiyo ataitwa nani? So alikuwa sahihi. Kwa hiyo shetani kwa lugha nyingine ni kwamba aliona kwamba kwa sababu nimeshindwa katika sura ya kwanza kumpata Ayubu, sasa ni wakati wa kuingia kutafuta supportive power. Na supportive power lazima niende kwa mke wake ambaye ni mifupa katika mifupa yake na nyama katika nyama yake, ili kwamba combination ikae vizuri, tumshambulie vizuri Ayubu. Sio kama mnanielewa vizuri. Ndio maana anasema kwamba nataka mifupa, nataka na mwili, vyote hivi, kwa sababu alichokuwa anazungumza, nataka nikishindwa kumwataki kama mimi, angalau nipitie kwa mke wake. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa na haki ya kusema, kwa nini Bwana simkufuru Mungu? Kwa sababu gani? Huwezi ukazungumza mafanikio ya Ayubu bila kuangalia mafanikio nani, juhudi za yule mama kwenye maisha ya Ayubu. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo kama alikuwa na mifugo, alianza na mmoja, maana hata mke wake kuna siku aliitoa nje kwenda kuichunga kabla ya watoto wake akiwa bado hawajawa watu wazima.
Kama unazungumzia hapa kuwanywesha maji, maanake hata yule mama alishiriki katika kufanyaje? Kuwanywesha maji. Kwa sababu unaona hata mimi nikiwa na ujenzi, mke wangu wakati mwingine anakwenda na mpira kufanyaje? Kumwagilia, wakati mwingine anasogeza matofali, wakati mwingine anakagua, which means alishiriki kikamilifu kabisa kwenye maendeleo ya Ayubu. Sasa wahubiri wengi wanamshambulia yule mama, wanaona kama kwamba alikuwa haeleweki anachokifanya. Hapana. Na mbaya zaidi, hata wale watoto, nani alibeba mimba? Yule mama. Tuko pamoja? Yule mama ndiye alibeba mimba watoto 10, akaenda Mwawaza akajifungua watoto 10 hawa hapa, akanyonyesha, akahangaika usiku kucha, na sasa wote wamekufa. Sasa kwa nini asisema kwamba hapa kuna upuuzi unaendelea? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Si kama mnanielewa. Unajua unaposoma Biblia usisome tu kwamba Ayubu alikuwa ni mwenye haki, hakumkufuru Mungu. Kuna mtu ana maumivu pembeni hapo. Sasa ndio maana huyu mama anainuka na yeye kutia neno. Alikuwa na haki ya kutia nini? Neno. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inasema ya kwamba pamoja na kwamba huyu mama alisimama, pamoja na kwamba huyu mama alipeleka yote aliona kuwa yanafaa kwa Ayubu, Biblia inasema kwamba Ayubu hakutenda dhambi. Lakini sio kwamba mama alikuwa na tatizo, hapana. She was right. Alikuwa yuko sahihi kabisa. Alikuwa yuko sahihi kabisa. Yeah. Tunachoweza kujifunza kwamba pamoja na kwamba mama alileta hoja zake, lakini hazikumpelekea huyu baba kuliacha kusudi la Mungu. Hicho ndio kitu cha msingi mahali hapo. Na jambo la kujifunza sasa ni kwa nini Ayubu hakumkana Mungu? Hiyo ndio nataka tujifunze. Kwa nini Ayubu asimkane Mungu? Pamoja kwamba wamekuja wenye haki ya kufanya Ayubu amkane Mungu. Kila mmoja na haki kwenye yale anayopitia. Why asimkane Mungu? Hiyo ndio hoja yangu jioni ya leo. Wewe kwamba afya yake imepigwa, jamaa amesimama. Wewe kwamba watoto wake wote wamekufa, jamaa amesimama. Ninasema ya kwamba sijui nini imekuwaje, jamaa amesimama. Sio shida kwangu, siwezi kumwacha Bwana, siwezi kuzalia nyumbani. Mimi sio kama hao. Baraka zangu zitanikuta Betheli, baraka zangu zitanikuta kwenye madhabahu, kwa sababu najua ya kwamba mimi sitembei na Mungu kwa sababu ya yale anayonitendea. Awe ametenda, awe hajatenda, mimi nitasimama na Bwana. Sema amina. Ukiwa na imani ya namna hiyo, huwezi kutishwa na kitu chochote.
Amina.
Si kama tunaelewana?
Amen.
Tunaelewana wana wa Mungu? Lazima ujue mahusiano yako na Mungu yanasababishwa na nini. Amen. Hivi vitu vyote vinapita na mambo yake, lakini yeye adumu hata milele.
Amen.
Sio kama tunaelewana mtu wa Mungu? Kwa sababu watu wanaweza kuthreaten tu, tisha tu. Siku moja bosi wangu mimi alinitisha mpaka akaniambia nitakufukuza kazi. Nikamwambia it's fine. Haina shida. Tisha tu, anakutisha mtu, anakutisha tu. Basi mimi kesho sitaenda kanisani. Hamna. Wakati wamekusikia usiku kucha unapigwa, umevimba uso na nini, asubuhi akikuta huko naimba tu, Bwana wa mabwana. Sasa usi ndio alikuwa analia jana usiku? Naambia ndio nilikuwa nalia, lakini shida huja usiku, asubuhi kicheko kinarudi. Unaendelea kumtukuza Bwana. Unasema huyu jamani mtu wa namna gani? Ukiona mambo yamegoma, unaona hata una kanga moja, mambo imechanika, akikuta asubuhi unafagia kanisa uko namna hii. Wanasema huyu jamaa yukoje? Watu wanapaki magari yao hawana amani. Wewe hauna kitu lakini unazidi kunenepa katika kiroho. Nilimwamini Mungu sio kwa sababu ya hivi nilivyo navyo. Nimemwamini Mungu kwa sababu najua yeye ni Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo hili lilimsaidia sana Ayubu kutokukosea kwenye maisha yake. Tunakosea kwa sababu tuko kanisani kwa sababu. Wengine mko hapa ili mkifa mzikwe vizuri. Unajuaje kama ukifia kwenye maandamano? Hello? Kuna watu wamekaa kanisani wanamkaa tu kwamba nikifa kanisa letu linajitoa sana kwenye msiba.
Wewe unajuaje ukifia kwenye maandamano? Hello? Tuko pamoja? Unajua kuna wakati mwingine akili yetu ikue. Mimi niko kanisani kwa sababu naona hapa vijana ni wengi, naweza nikaolewa. Wasipokuoa unamkuta mtu yuko mishe mishe mishe, kumbe na sababu zake za niko hapa kanisani kwa sababu hata nikiugua watakuja kunitembelea. Wasipokuja kutembelea. Halo? Niko kanisani kwa sababu kanisa lina upendo sana. Wasipokupenda. Kwa sababu wanadamu wanaweza kuamua kuchukia tu na wala huwezi kuwalazimisha. Je, utarudi nyuma? Sio sababu. Wakupenda wasiyekupenda, yupo aliyetupenda kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata wakikuona wanaanza kutapika, waambie mtatapika sana, lakini mimi hapa sitoki katika jina la Yesu. Kwa sababu mahusiano na unajua watu ni wabaya. Halo? Kuna watu mnataka huruma sana. Yaani kila kitu watu ukiugua basi washirika wajazane kwako, jamani pole, mwenye kapanado, mwenye kanini. Ukiishi hivyo utachemsha, kwa sababu dunia hii kila mtu sasa hivi ana la kwake. Sema amina kama unanielewa. Kila mtu ana la kwake. Kwa hiyo lazima usiwe kwamba waje wanione wasinione, potelea mbali. Nikipona jioni niko kwenye maombi katika jina la Yesu. Wananiuliza ulikuwa wapi? Nawaambia nilikuwa na homa kidogo, lakini Bwana ameniponya. Oh, ndio maana tulikuwa tukuoni ndio, kwa sababu nilikuwa napambania hali yangu, lakini nimepona. Mje hamkuja, mimi na Bwana katika jina la Yesu. Kwa sababu najua wakati ninyi hamko, Yesu alikuwepo. Wakati ninyi hamuombi, Yesu alikuwepo. Wakati hamkuleta dawa, yeye alikuwa Jehova Rafa. Ndio maana nimeinuka tena. Sema amen kama ndio. Biblia inasema kwamba yeye hakutenda dhambi. Unanielewa? Hey. Lazima kanisa likae, na tukiwa na kanisa la watu wa namna hiyo, haijalishi tutapita kwenye dhoruba gani, tutatoboa.
Amina.
Siku hizi tuna watu wanaojihurumia mno. Mtu anashindwa hata kumsifu Mungu. Vipi? Nasikia ule mgongo. Basi atatusumbua kanisa zima mpaka linapata mpaka unamwambia watu waende. Yaani unakuta kanisa zima wanamsifu, wanamwangalia, nini Bwana unatuletea jamu? Tupishe. Sema amina kama unanielewa. Tupishe. Tumsifu huyu Mungu. Unasema kwamba katika hayo yote Ayubu hakutenda dhambi. Tuko pamoja? Mimi nataka ujicheki. Imani yako na Mungu imebezi wapi? Ujicheki. Halo. Unapomwimbia Mungu, upo kwenye kwaya ili uchaguliwe kuwa soloist, unaongoza nyimbo. Wasipokuchagua na zila, it's fine, tembea. Kitembea wewe anainuka mwingine. Tuko pamoja? Kilifanya malingo kwa Yesu, Yesu anao wengi katika jina la Yesu. Sio kama nielewa mtu wa Mungu. Ukisema kwamba mimi siwezi kufunga kwenye hilo kanisa, mimi naenda kwingine, Yesu atainua wengine. Hata wabibi watakuja kufunga, hata wachawi watafunga kwa ajili ya hilo kanisa. Inawezekana katika jina la Yesu. Wakati unasema kwamba hii meli itadondoka, kesho na wewe inatua nanga katika jina la Yesu. Ikiwa salama, ikiwa ni nzima, wala haijabondeka popote, kwa sababu sio sisi, yuko anayetuongoza katika jina la Yesu. Sema amen kama unanielewa. Kwa sababu kuna watu kazi yao ni kuweka mipaka, na Mungu kazi yake ni kusema kwamba huo mpaka uliouweka si kitu. Sio kama tunaelewana wana wa Mungu. Basi kwamba katika yote Ayubu hakutenda dhambi. Aliisha. Hivi unafahamu maana ya kuisha? Alifulia, akasuuza, akaanika. Halo? Lakini hakutenda Halo?
Dhambi.
Vipi wewe hapa? Watu mnahama tu, mnaacha viwanja kwa sababu ya bundi. Watu mnahama tu eti kwa sababu fisi wanapita mtaa ule. Kakutana mtumishi wa Mungu leo amehamia mitaa fulani pale karibu na kwetu pale, anasema baba, huu mtaa sio mtaa. Nikamwambia huu ni mtaa. Sema yani kila nikilala usiku bundi ni wengi, paka ni wengi. Nikamwambia sasa baba, hawa paka mchana hawaoni vizuri. Unajua paka mchana haoni vizuri kwa sababu ni nocturnals. Usiku fisi nini, wale ni wanyama wa usiku ndo wanaona, ndo wakati wao wa kufanyaje? Wa kujivinjari. Waende wapi? Nasema hii sio, nafikiri nitafute nyumba bana. Huku ni hame, nitakiwa ni hame angalau Viwanja vya Mwadui hivi kidogo kule pametulia. Nikamwambia na kule wapo. Nini maana ya wokovu? Nini maana ya wokovu? Maana ya wokovu maana yake ni kwenda kujikita paliposhindikana. Sema amina kama unanielewa. Halafu walioko mahali pale wao ndo wanaamua wanaishi na wewe au wao ndo wanahama. Sema amina kama unanielewa. Ndio, mimi nilianza duka pale. Wakaniambia ile nyumba inalinyoka huwa linakula mitaji. Na ile mitaji unaingia na mtaji wa milioni unakuja kutoka una mtaji wa 200,000. Nikamwambia sawa. Kweli wako wanahama, nusu na sadiki, nusu kama husadiki hivi. Mara huko anayekaa huko nyuma anakuambia tumeona linyoka, ukienda halionekani. Lakini mpaka hivi ninavyoongea nipo na nimeongeza duka la pili katika chini. Sema amina kama unanielewa. Kwa sababu sisi tunalindwa na Bwana. Sema amen kama unanielewa. Sikia nikueleze, Ayubu hata tunapomsoma leo ni kwa sababu ya uhalisia wa imani yake. Jambo la pili, imani ya Ayubu ilitambua kwamba utawala wa Mungu ni bora kuliko utawala wa shetani. Sio tunaelewa vizuri? Imani ya Ayubu ilitambua kwamba utawala wa Mungu ni bora kuliko utawala wa shetani. Unajua iko hivi. Katika maisha yote ya Ayubu, Ayubu anamwambia hivi mke wake, unataka tupate mema tu, tusipate mabaya. Unataka tupate mema tu, tusipate mabaya. Umesikia hiyo kauli? Maana yake nini? Kwa lugha nyingine, Ayubu hakuwahi kuamini kwenye maisha yake ya kwamba Mungu anayemtumikia ni Mungu anayeweza akaruhusu mabaya yampate. Ayubu aliamini kwamba kila baya linaloinuka ni shetani. Ile theolojia ya kwamba kuna wakati Mungu huwa anatumia mabaya kututengeneza kwa ajili ya utukufu wake, hiyo akili ya Ayubu hakuwa nayo. Alichokijua tu ni yeye kwamba nikishaona mauti yametokea kwenye mji wangu, huyo ni shetani. Kwa sababu hiyo, kama watoto wangu Mungu alinipa wote 10 na wamekufa, ina maana gani? Shetani amehusika kuwaua watoto wangu. Kwa sababu hiyo, nikisema nihamie upande huo wa kuamini, maana yake nitakuwa nimemtenda dhambi Mungu wangu. Anasema kama mifugo yangu yote ambayo Mungu alinipa imekufa yote, Mungu wa hivyo hayupo. Maana yake ni shetani amehusika. Na kama nitateni ya kwamba ni Mungu amehusika, maana yake nitamtenda Mungu nini? Dhambi. Kwa sababu hiyo, ili nipate kubaki upande wa Mungu, ni lazima niamini ya kwamba kila jambo baya litakaloonekana kwenye maisha yangu sio Mungu aliyelileta, ni shetani ndiye amelileta. Kwa sababu hiyo, kama ni shetani ndiye amelileta, nikisema nisimame upande wake, kitakachonikuta ni kwamba uovu wa shetani siku zote una mwisho. Na kama nitaamini hivyo, maana yake ni kwamba Mungu huyu ninayemtumikia, kwa sababu ya utawala wake ni wa milele, maana yake ni nini? Atakapoendelea kutawala, mimi sitakuwa sehemu tena ya watoto wake. Kwa ili nibaki salama kwenye imani yangu, Kama Mungu ameliruhusu jambo hili, mimi nitabaki naamini jambo moja tu: Mungu ni mwema kwangu. Mungu yeye ndiye ananiwazia mazuri. Mungu ananiwazia uzima. Mungu ananiwazia afya. Mungu ananiwazia kustawi. Mungu ananiwazia kusonga mbele. Nje na hapo Mungu amefanya sawa, atabaki yeye peke yake, lakini atakaporudi kwenye ukuu wake atanikuta nimejaa katika jina la Yesu. Najua ya kwamba yeye anatawala hata milele. Kama ataniangamiza leo, tutakutana naye hata kwenye ufalme wake. Basi kwamba kwa akili hiyo Ayubu hakutenda dhambi. Ayubu hakutenda dhambi. Tunateleza kwa sababu kuna wakati tunamwamini aliyefanya ni shetani. Tunatenda maovu kwa sababu kuna wakati tunaamini kwamba hili sio la Mungu. Unakuta mtu anasema huyu ni shetani kabisa, haya ni majini kabisa, haya sijui ni mapepo, hawa ni wachawi kabisa. Unakuta mtu anaanza vitu vya tofauti, lakini ukifika sehemu ukaamini kwamba haijalishi napita wapi, haijalishi ni Mungu amefanya nini, haijalishi sijui ni shetani, ila mimi nitabaki upande wa Mungu. Nataka nikueleze kwamba lolote unalolipitia hautamtenda Mungu dhambi, kwa sababu utabaki upande wa Mungu. Kama ni kuomba, utaendelea kumsihi Bwana. Kama ni Bwana mwenyewe ameruhusu kupitisha, mtakutana naye kwenye maombi. Unaweza kwamba katika imani ile Ayubu hakutenda dhambi. Kwa nini? Aliamini, ninapoendelea kuwa na Mungu, mimi ni msafiri katika dunia hii, mimi ni mpitaji katika dunia hii, mimi si wa kukaa katika dunia hii. Hata kama leo nitakufa, bado nitaishi na Bwana milele. Hata kama leo nitafilisika, Bwana atanistawisha siku nyingine. Lakini uovu wa shetani, shetani na malaika zake wana kikomo, lakini Mungu hana kikomo. Kwa nitasimama na Mungu mpaka dakika ya mwisho. Anasema Ayubu hakutenda dhambi. Amen. Amen. Tuko pamoja wana wa Mungu. Hayo tuko pamoja wana wa Mungu. Haijalishi umebaki namna gani, usimwache Mungu wako. Usiwe kama hawa waliomwacha Mungu. Usiwe kama hawa wanaohangaika leo. Usiwe kama watu wasiokuwa na matumaini. Usiwe kama watu waliokata tamaa. Haijalishi unapitia magonjwa, watumishi wa Mungu wamekuombea, bado magonjwa hayajatibika, bado hakuna uponyaji ulioshuka. Wewe simama na Bwana, mwambie Bwana, hata kama hujaniponya leo, lakini naamini ya kwamba katika makao haya tuharibika, lakini kuna makao ambayo Bwana anayasubiri. Hata kama utanichukua leo, nachojua kesho nitakaa na wewe katika furaha ya milele katika jina la Yesu. Lakini Bwana pia ukiniponya, bado sijakutenda dhambi, kwa sababu nimesimama katika haki yako. Never, never, never slide back, kwa sababu unaporudi nyuma unaidhoofisha kazi ya Mungu, unaidhoofisha kazi ya Mungu. Sema amina kama unanielewa. Tuko pamoja wana wa Mungu. Sema amina kama unanielewa. Acha warudi hawa walioamua kurudi, acha waiache imani hawa walioamua kuiacha imani, lakini wana Betheli tutasonga na Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi tutakufa wote mahali hapa, tutakwenda kuimba mbinguni katika jina la Yesu. Kama Bwana ameamua kutuua na atuue, lakini hatuwezi kumwacha. Katika uzima tuko naye, katika magonjwa tuko naye. Kama alitubariki miaka ya nyuma, atatubariki hata miaka ya mbele katika jina la Yesu. Ayubu anasema kwamba alitubariki mke wangu, hatuwezi kusahau mambo hayo, hatuwezi kukumbuka ukuu huo, hatuwezi kuikumbuka nguvu hii, kuisahau nguvu hiyo. Lazima tusimame na Bwana, lazima tuimarike katika Bwana, lazima imani yetu tuikite katika Bwana, lazima tuzungumze na huyu Yesu. Kama amefanya atajua mwenyewe, lakini sisi Bwana, asubuhi tutaliita jina lake, mchana tutaliita jina lake, usiku tutaliita jina lake, kesho asubuhi tutaliita jina lake. Tuni wazima tutaliita jina la Bwana, ni wagonjwa tutaliita jina la Bwana, tunazungumza tutaliita jina la Bwana, hatuzungumzi tutaliita jina la Bwana. Hata kama Bwana akituchukua, bado tukifika kule tutatukuza pamoja naye katika jina la Yesu. Nasema kwamba katika mambo yote Ayubu hakutenda dhambi. Nataka nikueleze mtu wa Mungu, yako mateso na mahangaiko, ziko shida nyingi zinapita, yako mambo mengi yanaweza kuletwa kwako, lakini yasikupelekee kumwacha Bwana. Kumbuka Bwana alikokutoa, kumbuka Bwana aliyokutendea, kumbuka Bwana aliyokufanyia. Hayo ukiyakumbuka yakupe uhakika ya kwamba hata leo bado yuko pamoja na mimi, hata kesho bado yuko pamoja na mimi, hata mwakani bado yuko pamoja na mimi. Acha wazungumze, acha wacheke, kweli nimefilisika, kweli mambo hayaendi, kweli mambo yamekwama, lakini hiyo sio garantii ya kuniambia ya kwamba nimwache huyo Mungu.
Mungu, simwachi kwa namna yoyote. Kama ni kuniua, acha niue katika jina la Yesu. Kama ni kunisulubisha, acha nisulubishe katika jina la Yesu. Kama ni kufanya nini, acha afanye, lakini mimi na Bwana ni mguu kwa mguu, alipo nipo, kama CRDB. Sema amen.
Amen. Biblia inasema kwamba kwa mtazamo huo Ayubu hakutenda dhambi, kwa sababu imani yake ilikuwa halisi katika Mungu, lakini pia imani yake iliangalia Mungu amemtoa wapi. Amen. Sometimes try to remember. Amen. Unaachika tu, unaacha kanisa. Utaacha makanisa mangapi? Unakwaza tu kidogo, umeshahama kanisa. Utahama makanisa mangapi? Hii dunia inahitaji roho ngumu. Amen. This world is full of all kinds of evil. Lazima uwe tough. Amen. Ndio maana Mungu anasema kwamba hata kama Yesu ananinyonga, acha aninyonge. Tukikutana nitamuuliza, mbona umeninyonga? Mbona umeninyonga? Amen. Yes. Nakuta tu mtu yupo tu Bwana. Biblia inasema kwamba katika mambo yote, yani ya kimwili na ya kiroho, alitambua ya kwamba utawala wa Mungu ni wa milele. Hata kama nitapoteza hivi vitu, by the way, hata ukifa hutaenda navyo. Namwambia mke wangu, tusipate mabaya, yani tu tunapata mazuri tu, mabaya tusipate. Hakuna Mungu wa hivyo. Hayupo. Hayupo. Kwa sababu kuna watu wamefundishwa theology hivyo tu. Hivyo tu. No. Sometimes kuna siku moja wengine mnafahamu nilikuwa nalinda. Kumbuka nilikuwa mchungaji, mambo ya Kagoma nikawa mlinzi. Siku moja nimekaa na tafakari kutoka kwenye utumishi mpaka ulinzi. Hili ni anguko kubwa. Si mnanielewa? Unajua unaweza ukateleza kidogo. Ulikuwa mchungaji ukashuka ukawa shemasi. Hello. Nimeshika ile jioni, nguu pande, nguu sawa, nguu pande. Niko pale Dar es Salaam. Nimeacha familia na watoto. Niko pale. Nguu pande, nguu sawa. Unapewa kila mmoja achukue nani? Silaha yake. Unafuata lungu. Mchungaji ambaye nilikuwa naenda Marekani, na hapo nimepaki gari, nimeacha maana gari haina, iliisha mafuta nikaipaki juu ya mawe. Hata dalili ya kwamba lini nitairudishaga haipo. Mambo ni magumu. Yaani kuna wakati ukiangalia mbele unaona giza. Watu wanasema ndio matokeo ya dhambi. Hivyo ushakutana na watu wa kiroho wewe? Wanasema mara nyingi malipo huwa ni hapa hapa duniani. Nikicheki kweli naangalia na mimi kutoka uchungaji mpaka kuwa ulinzi. Hili ni anguko kubwa. Watu ambao naongea nao wakati mwingine wanakuja wamelewa. Mwenye fahamu ni mimi peke yangu. Nasema kwa hii cycle nitatoboa kweli? Ni wazee ambao walistaafu, hawakutumia mali zao vizuri, wamekwama, ndio nikaunganishwa nao. Wakamfuata mke wangu wakamwambia, tatizo mume wako kipindi anahubiri hakuwekeza. Lazima dunia iwe na akili na Mungu anamwadhibu. Nikabaki mwenyewe. Wale ambao walikuwa upande wangu nakutana nao wamevaa suti, wanasema Yesu ni Bwana. Ukiangalia wewe umevaa uniform, sio uniform, maana chini umevaa all star, katikati umefunga kama combat, juu umevaa t-shirt, hueleweki. Sema amen kama unanielewa. Mke wangu akaniambia tunapita kwenye laana, tatizo uelewaki. Ukikaa siku moja, nimekaa usiku nikasikia jirani kaingiliwa, kelele zote zinakuja kwangu.
Nikiangalia lungu nikasema hapa sitoboi. Nikamwambia Bwana, hata kama nikutenda dhambi leo, kama nikifa Baba, we nisamehe tu bila kuangalia nilipitia nini. Si mnanielewa? Napita nimetulia, unakaa wakati mwingine unalia mwenyewe, unainuka mwenyewe, unajifuta machozi mwenyewe na unajitia moyo mwenyewe. Wale ambao ulikuwa umeshawapita kimaisha ndio wanazidi kuchanua. Wakati mwingine nilikuwa na tochi moja ya nani, kisimu cha tochi cha Nokia cha button, nimekifunga barabendi zaidi ya 10. Wakati mwingine 9 na 8 zote zinaonekana pale. Nikasema hapa hali hii ni ngumu. Nikasema Bwana, hii imekaaje? Siku moja nikasikia Bwana ananiambia kwamba hili nalo litapita katika jina la Yesu. Hili nalo litapita katika jina la Yesu. Niliposikia lile neno nikatiwa moyo. Nataka nikutie moyo. Sio kwamba umetenda dhambi, sio kwamba umekosea, hapana. Kuna nyakati hizo kwenye maisha katika jina la Yesu. Lakini iko siku Bwana atakukumbuka katika jina la Yesu. Leo ni wakati wao wa kuzungumza. Wape vichwa vya habari, waandike wanavyotaka kuandika, wape waweke wanavyotaka kuweka, acha wazungumze wanavyotaka kuzungumza, acha wacheke wanavyotaka kucheka, lakini siku inakuja katika jina la Yesu. Biblia inasema kwamba uovu lazima uwe na mwisho, maana shida huja usiku, furaha huja asubuhi katika jina la Yesu. Mateso yanakuja usiku, furaha inakuja asubuhi katika jina la Yesu. Kuna siku hao wanaocheka leo watakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu. Watakusalimia kwa heshima. Ninayazungumza haya nikiwa na uhakika. Biblia inaniambia kwamba Ayubu alipopita haya akabarikiwa dabo dabo katika jina la Yesu. Akabarikiwa dabo dabo katika jina la Yesu, kwa sababu tunaye Mungu anaweza akatukumbuka na akatufuta machozi na akatubariki tena, akatubariki tena, na baraka za Bwana hazina majuto katika jina la Yesu, na hakuna wa kuzitoa. Bwana akakukumbuke katika jina la Yesu. Bwana akakuone katika machozi yako. Bwana akakuinue kwenye maumivu yako. Bwana akakuinue kwenye mateso unayopitia. Wale wanaocheka leo acha wacheke, lakini naiona asubuhi iliyo njema, naona baraka zilizo njema, naona kuinuliwa, naona kicheko, naiona furaha katika jina la Yesu Kristo. Yule aliyekuwa tasa anakwenda kuzaa watoto katika jina la Yesu. Yule aliyekuwa amekata mpaji, Bwana anakwenda kumuinua tena, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anaitawala. Ayubu anasema kwamba mke wangu, hatuna sababu ya kumtenda Mungu dhambi. Amen. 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 Watu huwezi kuwazuia kusema, na ndio maana katika dunia hii ishi wewe, be you. Ukilifahamu hilo umetoboa. Haleluya. Kwa sababu hata usipokuta kanisani utaingia, utawasha vyombo katika jina la Yesu. Hata kama apostolo amechelewa, atakukuta uko imani. Biblia inasema kwamba Bartimayo alikutana na watu wengi. Wale watu, ngoja nikupe siri hii. Mtu mmoja alipopiga kelele, Yesu alimsikia. Kwa lugha nyingine, wale wengine, umati wote ulikuwa kimya. Kwa nini? Watu walikuwa wameshapokea baraka zao. Watu walikuwa wameshakutana na Mungu. Hawataki tena kutoa siri kwa mwingine. Wakakaa na baraka zao, wakanyamaza kana kwamba hawana kitu, kana kwamba hawana chochote. Na baada na Bartimayo alipotaka kusema na mimi nataka kupokea, akamwambia usimsumbue mwalimu, usimsumbue mwalimu. Akasema hamna, hapa ni kwa maana nyinyi mzungumze. Yesu akapiga kelele katika jina la Yesu. Kwa maana alijua iko fursa ikiinuka lazima upambane nayo katika jina la Yesu. Fursa hii nimeiona. Yesu anaelekea Yerusalemu, anakwenda kuuawa, sijui kama atarudi. Baba, urudi usirudi, nataka kuona tena katika jina la Yesu. Maana hii ndio fursa pekee ambayo naitumia. Biblia inasema pamoja na kumzuia, alipopiga kelele Yesu akamkumbuka, Yesu akamsikia. Yesu akasema mleteni mahali hapa. Wakaanza kumwinua, akasema nakwenda hivyo hivyo kwa imani katika jina la Yesu. Alipofika alipokea kuona, jamaa akaona, akaunga katika jina la Yesu, akaelekea naye katika jina. Kwa nini? Maana nafasi nyingine wakati mwingine huwa ni za Nadra. Lazima uipambanie. Ayubu akamwambia mke wake, si kila wakati tupate mazuri tu, sometimes tupokee na mabaya, lakini tambueni my wife, my honey, my sweet. Bwana anatawala milele. Bwana anatawala milele. Huyu Bwana anayetawala milele, tutakutana naye, atatuinua tena. Tunasema kwamba aliyekuwa na watoto 10 alipoanza kwenda mwawaza kuzaa akazaa 20 katika jina la Yesu. Aliyekuwa na punda 3,000 walipoanza kuzaa wakawa 6,000 katika jina la Yesu. Aliyekuwa na ng'ombe 10,000 wakawa 20,000 katika jina la Yesu. Ndugu walikuwa wamemtenga, wakaanza kuulizana imekuwaje? Akasema sikumtenda Mungu dhambi, hata katika yale mabaya nilikuwa nikiyapitia, hata katika zile shida nilikuwa nazipitia, nilisimama na Bwana, maana nilijua yeye atawala hata milele, yeye haishiwi. Kwa hiyo nilimwamini na ndio maana amenibariki. Mke wake alipopata habari ya kwamba yule Ayubu uliyemwacha, sio Ayubu yule wa madonda, sio Ayubu yule wa majipu, ni Ayubu handsome, akiweka mkanda unapendeza. Akasema hamna, huyu alikuwa mke wangu wa ndoa, narudi katika jina la Yesu Kristo. Kamama kakarudi, kakasema tulianza maisha wote, tukatengeneza maisha wote, sitoki mahali hapa katika jina la Yesu. Sema amen. Waliokuacha watarudi katika jina la Yesu. Waliokukimbia na waona wanarudi kupatana nawe katika jina la Yesu. Waliokuacha wanasema yuko wapi? Yuko wapi? Tumesikia taarifa zake. Wale waliokuona huna akili leo watakuja kutafuta msaada wa majibu katika maisha yao. Why? Mungu wetu anatawala hata milele. Amen. Yes, usibishane na watu. La mwisho, Biblia inasema kwamba alikumbuka kwamba wema wa Mungu kwake ni sababu tosha ya kumtukuza Mungu. Wema wa Mungu kwake ni sababu tosha ya kumtukuza Mungu. Ayubu alitambua kwamba kile Mungu alimtendea huko nyuma ni sababu tosha ya kuendelea kumtumaini hata leo. Ina maana alichokuwa anajaribu kusema, tuko la ngapi? La tatu. Alichokuwa anajaribu kusema Ayubu kwake ni kwamba japo leo ni maumivu, lakini kesho kuna furaha. Amen. Najua tumepoteza watoto, lakini Mungu bado ni mwema kwetu. Najua mifugo imekufa, lakini Mungu bado ni mwema. Kimsingi tunapita katika changamoto nyingi, lakini ukiangalia Mungu alikokutoa, wewe mwenyewe ni shuhuda wa maisha yako. Amen. Najua kuna watu nachokizungumza wanakielewa. Wewe mwenyewe ni shuhuda wa maisha yako. Kuna wakati wengine mlitamani hata kujinyonga, lakini leo unadunda. Ulisema Mungu uko wapi, umeniacha? Bora nikafe nijinyonge, sina thamani. Ndugu zangu wananiona si kitu. Huyu naye niliyekuwa naye naye ananidharau. Watoto wangu nao wananiona si kitu. It's better I die. Ukatamani amkini uchukua hatua ya kwenda kujinyonga, lakini Bwana akatuma malaika zake akasema, jambo hili bado mimi ni mwema kwako. Wapendwa, Mungu ni mwema kwetu. Waliookoka, Mungu ni mwema kwetu. Maisha tulionayo sio yale tulioanza nayo. Furaha tulionayo sio ile ambayo tuliokuwa nayo kabla hatujaokoka. Japokuwa mambo hayajakaa vizuri, lakini kuna watu wanatutamani jinsi tulivyo. Wakati mwingine unashangaa, mbona sina kitu, mbona mimi ni maskini, lakini watu wanatamani maisha yangu. Ni wema wa Mungu umekuzunguka. Wema wa Mungu umekuzunguka. Wema wa Mungu umekuzunguka. Wema wa Mungu umekuzunguka. Wema wa Mungu umekuzunguka katika jina la Yesu. Kuna watu wanatamani hata wapoteze walivyo navyo, lakini wawe na hiyo furaha ulionayo. Lazima ucheki maisha yako. Lazima ucheki. Tumeelewana vizuri wana wa Mungu? Ni msingi ambao nauweka. Kesho tutaendelea zaidi. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Watu wa praise, tumwabudu Mungu. Nataka tukamuombe Mungu. Nataka tukamuombe Mungu.
Haleluya, haleluya. Tumejifunza mambo matatu. Imani ya Ayubu haikuwa ni matokeo ya baraka za Mungu, lakini imani ya Ayubu ilitokana na imani halisi aliyokuwa nayo. Ilitokana na hicho tu, wala sio kitu kingine. Sasa unapomkuta mtu amekata tamaa kwa saa hajui, na wala sisi hatuwezi kusikitika sana. Tutakachokuombea tu ni Bwana kufungue macho. Biblia inasema ya kwamba imani ya Ayubu alitambua kwamba utawala wa Mungu ni bora kuliko utawala wa shetani. Unasema kwamba Ayubu alipolijua ile akasema kwamba Mungu anatawala milele, lakini shetani ni muda tu. Kwa hiyo hata kama mateso anayoyapitia ni ya muda tu, na kwa sababu hiyo sitamwacha huyu Mungu. Na akajua kabisa niko hivi nilivyo kwa sababu ya wema wa Mungu. Wewe unajidharau, lakini kuna watu wanakutamani mpendwa. Wewe unaona huna hatua, lakini kuna watu wanakuona uko mbali katika jina la Yesu. Wewe unajiona kama si kitu, lakini kuna watu wakikuangalia wanasema kwamba mbona huyu ni tajiri katika jina la Yesu. Mpendwa mtumishi wa Mungu, unaweza kuwa umekaa hapa Betheli, unaona kana kwamba hautembei, unaona kwamba bado niko kwenye mabati. Ukienda kwa watumishi wa Mungu wengine wana majumba, wana ofisi zao, lakini nataka nikueleze, hata kwa maana kwamba wana hayo yote, lakini wanakuona wewe ni bora katika jina la Yesu. Wanakuona angalau una furaha, una amani, unamtukuza Mungu katika jina la Yesu. Kuna watu wana kila kitu, lakini wamebaki magofu tu. Ni wema wa Mungu na tuhifadhi wapendwa, ni nguvu ya Mungu na tuhifadhi wapendwa. So never give up, songa mbele katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, ni wema wako umenifunika. Sistahili, sistahili kabisa, lakini umenistahilisha.
Sistahili, sistahili, lakini umenistahili.
Kuna wakati nilikata tamaa, kuna wakati nilipoteza matumaini, lakini wema wako umenifunika.
Kuna wakati, kuna wakati, lakini wema umenifunika.
Nasikia nguvu tena, nasikia kuinuka tena, nasikia kusonga mbele tena, nasikia Bwana Yesu kuna kitu nakwenda kukitenda katika maisha yangu.
Nasikia kuinuka, nasikia kusonga, nasikia kitu na
Kwenye udhaifu wangu nilikata tamaa, sikutegemea kama leo ningekuwepo.
kwenye udhaifu nikata sikutenda kama leo wema wako umenifunika.
Wema wako, wema wako umenifunika Bwana. Hata sasa tumwabudu Mungu.
Haufanani
Nani anafanana?
na kitu kingine.
Yes, yes, yes.
Yesu haufananishwi na kitu, haufananishwi Yesu, haufananishwi Yesu, haufananishwi.
Yesu. Jimimina kwa Bwana.
Yesu haufananishwi. Weka mikono yako juu, mwambie Bwana haufananishwi.